Fanya maamuzi sasa hivi sisi tuondoke.
Kwani kuna nini?
Mjomba, unaweza kunisikiliza?
Ngoja tuchukue mwili wa marehemu tu tuondoke tukazike basi. Hayo mambo mengine hebu tuachane nayo kwanza.
Sawa. Na naongea na wewe mimi mwenyewe pia kama wewe.
Sababu mambo mengine hayo hebu tuachane nayo.
Maneno na naelewa. Msikize maneno. Ushafika tunaondoka.
Sawa. Achana hayo kwa tuangalie mambo mengine kwanza. Tuangalie mambo mengine kwanza.
Mkubwa, nini tena? Kuna nini tena?
Sawa. Bado hapa ndugu kidogo walikuwa pishana pishana hapo. Wengine wanasema Subira hadi waweze kufika wasanii na hizo ahadi walizosema kuwa wasanii watakuja kuzitoa.
Shida ni nini sasa?
Kwa sasa kuna ndugu wengine wanasema tuvute subira hadi muda huo utapofika, na ndugu wengine wanasema muda ushaenda ili tuweze kuondoka tuende.
Papa Misifa, niambie kwa mwongozo ukoje mpaka sasa?
Mwongozo sijajua kwa sababu mimi tayari ni kama gari ziko huko nyuma.
Kwa gari zako ushazileta?
Zote ziko Ziko nne, ziko huko nyuma.
Zipo ngapi? Kwa mambo yatulie.
Kwani kulikuwa na tatizo gani? Mimi sikupigiwa simu na niliwaambia jana mimi naweza kuwa nimechelewa kwa sababu nakula daku muda mbovu.
Kwa hiyo walalamika hapo umechelewa kuleta gari.
Hapana.
Na wakajua hadi zimeyuka.
Haiwezekani kuahirisha kwa sababu ni mwanangu bwana.
Safi Papa Misifa. What a papa. Kazi niko na mmoja wa ndugu wa marehemu Sam wa Ukweli, na habari yako kwanza?
Habari nzuri bwana.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Modest Rashid.
Mkubwa pia unaitwa nani?
Mimi naitwa Sele Buja.
Ukiwa msiba unaendelea, tukiwa tunaomboleza pia msiba wa mwenzetu Sam wa Ukweli, kuna swala ambalo limejitokeza na umeniambia kwamba kuna watu wameahidi michango lakini hajatoa mpaka saizi.
Yani ni hivi, msiba ulivyotokea tumekutana pale ambapo kwa babake mdogo Sam wa Ukweli ambapo msiba uliwekwa jana. Kitu ambacho tulifarijika, wasanii walijaa wengi sana jana pale. Kwa hiyo wana ndugu tumekutana pamoja na wasanii tukazungumzia utaratibu mzima wa mazishi ya Sam wa Ukweli. Tukiwa tunategemea wote tutashirikiana, mimi nije kwa pamoja. Na kweli tukajadili mambo ya maiti itachukuliwa Mwananyamala hospitali saa ngapi, tutaondoka na usafiri gani, watu watakula nini. Bahati nzuri wale wenzetu wasanii wakatuambia kuna mtu anaitwa Papa Misifa, yeye ataleta gari 4. Tukasema huyu atakuwa ametusaidia sana, na kuna mwingine atatoa gari 2. Lakini cha kushangaza meneja yake Sam alikuwepo pale, na tulitegemea meneja tu company, yani aweze kutupa msaada mkubwa kutokana na yeye ndio yuko chini ya mpaka marehemu na mfika mauti yuko chini yake. Cha kushangaza wametuahidi ahadi kwamba watatusaidia, lakini tumekuja tumekutana hapa Mwananyamala hospitali saa hizi kwa ajili ya kuchukua mwili wa marehemu. Ndio mwakilishi wao walomteua wasanii, yule bwana anasema ahadi zote zilizotolewa na wasanii hazipo tena, zimeyayuka. Saa hizi tayari tunataka kuchukua mwili wa marehemu tuondoke Kiwangwa, yeye anatuambia hivyo. Kwa hiyo sisi wana ndugu, kile tulichokuwa tumejishika nafikiri kitatusaidia, lakini tungesema tukae tuwasubirie wale, maana yake shughuli nzima ya marehemu Sam hapa ingekuwa imeingia dosari. Ila sisi wana ndugu tupo, tumekamilika na tuna uhakika kabisa ndugu yetu tutaenda kumzika kijijini Kiwangwa Bagamoyo Pwani.
Wasanii gani ambao waliahidi kutoa michango na mpaka sasa hizi hawajatoa?
Papa Misifa anaitwa, tumeambiwa pale atatoa gari 4. Lakini mpaka sasa hizi ndio umelisikia tangazo kwamba msaada huo haupo tena. Alikuwepo meneja wa Sam wa zamani alisema watatoa msaada, lakini mpaka sasa hizi hakuna.
Meneja maneno.
Kwa hiyo tumebaki sisi hapa sasa ndugu, ambapo baada ya kusema haya maneno ndio wameanza kuitana kule, wanaanza kuanza michango upya. Lakini sisi tukishamaliza taratibu za kupata mwili wa Sam, tunaingia kwenye gari letu la wanandugu, tunaondoka tunaenda kuzika nyumbani.
Kanzi, tumeona baadhi ya misiba ya wasanii kama marehemu Agnes Waya, mara ya mwisho mwitiko wa wadau na wasanii ulikuwa mkubwa sana, lakini kwa Sam tangu jana baadhi ya wasanii waliofika hapa ni wachache ukilinganisha na misiba mingine iliyopita. Hii kama wanafamilia, wewe ni ndugu wa marehemu Sam wa Ukweli, mmeichukuliaje?
Unajua jana pale walipokuja kwa wingi namna ile, kwa sababu jana alikuja Dogo Janja, alikuja yule Kayumba aloshinda BSS, walikuja na wasanii wengine wa kike wengi, mameneja wa wasanii kama meneja Maneno na huyo meneja wake Sam wa Ukweli wa sasa hivi mpya, wengi tu walifika. Tulikuwa tuna imani kwamba msiba huu utafanywa kama vile misiba yote kama ya ulivyosema marehemu Agnes Masogange au marehemu Steven Kanumba.
Tena hata baadhi ya watu walisema tutafute uwanja mkubwa kwa ajili ya kumwaga marehemu, lakini kwa hali hii tunashangaa. Baadhi ya wasanii walikuwa wanasema hapa Tandale kwa kina Sam mbona pako ovyo ovyo sana, lakini mimi nilikuwa nashangaa hawawezi kukumbuka kwamba msanii mwenzao namba moja kabisa Tanzania na Afrika Mashariki Diamond Platnumz pale ndio nyumbani kwao, kwa sababu pale kwa kina Sam nyuma yake ndipo alipozaliwa Diamond Platnumz. Lakini nashangaa wasanii walikuwa wanasema Sam anakaa huku Tandale, wakati Tandale ndio tumetoa msanii namba moja Tanzania.
Niambie kaka wa marehemu, sasa hizi neno lako la mwisho, bidi msiba uelekee Bagamoyo kule kwa ajili ya mazishi, lakini kabla utaenda pale Tandale, si ndio? Lolote kwa wadau na wasanii sasa hizi ambao wanakusikiza kupitia Planet Bongo East Africa Radio.
Sisi program tuliopanga hapa, tukishachukua mwili wa marehemu tunaingia kwenye gari moja kwa moja, safari inaanzia hapa kuelekea Kiwangwa Bagamoyo. Pale nyumbani hatupitii tena, kwa sababu Kiwangwa ndio shughuli zote zitafanyika na mazishi yatafanyika pale. Sisi Waislamu tatu itasomwa pale, tutamaliza msiba.
Nikushukuru sana kwa majina yako tena mengine,
Naitwa Modest Rashid Spinks aka.
ambao ulikuwa ni nani yake marehemu?
Mimi ni kaka yake Sam wa ukweli.
Bwana, mambo yataenda sawa, sio?
Haya, tunashukuru Mwenyezi Mungu bado tuko naye pamoja.
Ila walo aida inabidi watoe.
Sasa baada ya kutangaza haya matangazo ndio naona kundi lile unaoliona kule wasanii wameitana upya kule. Yani kwa kweli hata wao wenyewe lazima wasikitike sana kabisa. Yani ni kweli kabisa, yani si vitu vya wao wajifunze, yani hawawezi kuahidi pale. Sisi tungewategemea wao bwana mwandishi, maana yake tungefeli bwana Big Cha, tungefeli.
Naitwa Big Chao, naitwa Big Chao.
Lakini ile akiba tulioiweka ndio inatusaidia. Sasa baada ya nyie kutuhoji, nafikiri unaona vikundi kule ndio wanaitana, wanaanza michango upya. Ila mimi niseme tu kama kiongozi wa msiba huu, tukishapata mwili wa marehemu Sam tunaingia kwenye gari, sisi tunaondoka.
Naam.
Yani hatumsubiri mtu tena. Maana yake msiba tena wao watakuwa nyuma ya spika, watakuwa kwetu nyuma yetu.
Na msanii gani ambaye una ushirikiano mpaka sasa ni mzuri tangu msiba umeanza?
Namshukuru sana Kayumba, jana tulikuwa naye mpaka saa 6 usiku pale nyumbani.
Shukrani sana.
Asante.
So Kanzi, nimesikia huyu ni kaka wa marehemu kuhusiana na kile ambacho kimeonekana si kwa picha nzuri kwa wasanii ambao wamejitokeza kwa wingi kwenye msiba kwa kutoa ahadi, lakini mwisho wa siku ahadi kama sijatimia hivi.